Crazy Rocket now available on PMBet.
Dakika 90.
Mpira ya leo ilikuwa kali, ilikuwa kali kwamba tumecheza na timu kubwa kwa hii nchi na East African, overall East African Community. Kwa hivyo kufunga bao mbili ni kama tumewin, kwamba Vital'O wale ambao wanacheza sijui zidi za CAF walifungwa sijui mabao matano, lakini sisi tumejikaza kidogo, na Yanga pia wameiona kwamba we are a hard time, not an easy one. They faced so many challenges maybe during the game. Hata na kufunga bao ya pili ilikuwa ngumu kwawa, but tunashukuru Mungu kwamba tumetoka kwa uwanja kama tuko wazima.
Labda kipi ambacho kimekukwamisha mpaka ukapokea kichapo cha bao 2-0?
Nafikiria kwamba wako wale na experience kuliko sisi ya juu zaidi. Kwetu watoto bado hawajakuwa na experience kubwa kama yawa, so that one maybe can cost us a bit.
Changamoto yako kwenye eneo la ushambuliaji ilikuwa nini? Mlilinda vizuri, mkacheza vizuri katikati, lakini kule mbele mechi mpira ulikuwa uendi kabisa.
Changamoto yetu ni wali respect hiyo timu sana, wali respect sana, waliheshima sana. Kwa hivyo wameona wamekaa dakika nyingi kabla hawajachangamka vizuri, lakini dakika za mwisho na kipindi cha pili mwanzo mwanzo hapo walikuwa wanaendelea vizuri.
Mnaenda kwenye mapumziko ya international, unawaahidi nini wana Kagera kwenye kujipanga kuelekea next games?
Yo, we are gonna jipanga vizuri kuliko ya leo na ya juzi, tuone kwamba tafadhali tuende na point tatu. Point tatu ni muhimu sana.
Mwalimu, baada ya kufungwa bao la kwanza kipindi cha kwanza, namna gani ilipelekea kuathiri labda mbinu zako, lakini ulipokwenda kwenye vyumba vya kubadilishia nguo ulizungumza nini na wachezaji wako waliporejea kipindi cha pili, walionekana kwenye safu ya ulinzi kuwa imara zaidi?
Tuliongeza kidogo wa ulinzi mmoja an experience kidogo kwamba wameona imebadilika kidogo defense, so tulifikia kwamba tukiendelea hivyo hivyo wengi watapata shida.
Na ni changamoto gani inaikumba klabu yako hasa katika eneo la ushambuliaji? Maana ukiangalia saizi ni takriban dakika 180 hujafunga bao hata moja. Tatizo ni nini?
Tatizo hatujashikana vizuri, hiyo ni muhimu. Wachezaji wote wapya wameanza kwa hii timu mwaka huu, so kwa hivyo na MP coach mpya kujiunga sio rahisi, lazima tucheze kama match tatu nne hivi, alafu waiungane vizuri.